Karibuni. I think kwanza kama ilivyo kawaida lazima kwanza tuwashukuru kwa kuja. Najua you guys are our partners, lakini mngeweza kuchagua mkaenda kwenye shughuli nyingine, lakini mmekuja kwenye shughuli yetu. Kwa hiyo kwa hili tunawashukuru sana. Cha pili, kama alivyosema Shumbana, sababu kubwa ya kuwaita leo kwetu sisi tunaona ni kitu kikubwa sana. Leo tutaka tuzungumze na nyie kuhusu kitu ambacho kinatokea ndani ya DStv kwa kutambulika kama Kanumba Festival. Nafikiri wote mnamfahamu Kanumba. Stephen Charles Kanumba, actor, director, producer. Ni Mtanzania mwenzetu ambaye alifariki mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 28 tu. Sasa kwa wale ambao mlikuwepo kipindi kile au kipindi cha nyuma, mnafahamu mchango wa Stephen Kanumba kwenye industry ya Bongo Movie. Kanumba alikuwa kijana, lakini alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa na uthubutu mkubwa sana kwenye film industry. Kanumba alikuwa ni mtu wa kwanza naweza kusema ambaye aliweza kufanya collaboration na wasanii wengine wakubwa wa tasnia ya filamu Afrika. Utakumbuka Kanumba alikuwa ni mtu wa kwanza kupartner na the Giants wa Nigeria kule Nollywood. Kwa kiasi kikubwa akasaidia kuchochea mwamko na maendeleo ya tasnia ya filamu. Mimi binafsi huwa sioni aibu kusema kwamba yeye ndio alipioneer Bongo Movie industry na kuiwezesha kufika pale au hapa ambapo ipo sasa. Na kuna watu ambao kuna wakati wameshadiriki kusema kwamba baada ya Kanumba kufariki basi na Bongo Movie nayo ikawa imekufa. Of course hii ni debate ambayo of course tunaweza kuongea maneno mengi, mambo mengi yameendelea baadaye na tumeona mafanikio ambayo yametokea, lakini chimbuko la mafanikio ya Bongo Movie kwa kiasi kikubwa au tasnia ya filamu ina mchango mkubwa sana ambao unatoka kwa Kanumba. Sasa basi, 2012 Kanumba ndo alifariki, ni zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo Maisha Magic Movies kupitia channel ya Maisha Magic Movies ambayo ni namba 141, tukaona kwa nini tusiwe na Kanumba Festival. Kanumba Festival ikiwa na sababu kubwa kwanza ya kucelebrate his life. Kijana huyu kama alivyosema miaka 28 alikuwa tayari ameshafanya mambo makubwa sana mpaka umauti unapomfika. Alikuwa amesha kipaji chake sio tu kwake binafsi, kilikuwa kina mchango mkubwa sana ya kuwaingiza watu wengine kwenye tasnia ya filamu. Hakuna mtu ambaye afahamu kina Wema Sepetu, by then Miss Tanzania, waliingia kwenye filamu kwa sababu ya nguvu ya Kanumba. Kina Irene Uwoya, kina Auntie Ezekiel, kina Blandina, kina Elizabeth Michael. Almost ukitaja majina yote ambayo eventually yalikuwa makubwa yalipita kwenye mikono ya Kanumba. Kitu tunajua kina Ray, kina Hemedi, kina JB, wote walifanya kazi na Kanumba kwa ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo Kanumba alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo Maisha Magic Movies ikaona Kanumba Festival ni muhimu kusherekea his life, his achievements, lakini na legacy ambayo alikuwa ambayo ameiweka, ameiacha. Kanumba huyu kwa upande wa sisi wa MultiChoice kupitia DStv tunamkumbuka pia mwaka 2009 kwenye ile Big Brother Revolution, kama Starmate alikuwa mmoja wa watu wanne Afrika, wale stars ambao walipewa masaa 24 ya kuingia ndani ya Big Brother, na kuingia tu ndani mle tayari jina la Tanzania limetangazwa.
Afrika nzima ilimuona. And he was a funny guy. Kanumba alikuwa na vichekesho, ukiangalia kwenye movie zake, he could act dumb, he could act as a comedian, as a serious guy. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. So haya yote haya ndio yamesababisha kwamba miaka 10 baadaye, kuanzia tarehe 8 ya mwezi huu, Maisha Magic Movies inaonyesha filamu 45, 45 za Kanumba almost every day. Na zitakuwa zina marudio siku za Jumapili na zitakwenda zikionyeshwa mpaka siku ya tarehe 31 ya mwezi huu. Sasa tulifikiri hili jambo sio tu la kulisema kiurahisi rahisi kwamba tunaonesha filamu ya Kanumba sijui inaitwa Crazy Love Part 1 Part 2 au Shock Part 1 Part 2 au Dar to Lagos the very famous, kwa kuzitangaza tu kwa kawaida, tunaona lazima tuwaite waandishi wa habari ili kwanza muifikishe habari hii kwa uzito mkubwa. Wale watu ambao hawajaona, unajua unaweza kukuta mtu alikuwa na miaka let's say 10 by the time Kanumba anafariki. 10 years later huyu mtu ana miaka 20, kwa hiyo hajui chochote. Wakati ule alikuwa mdogo. Leo hii wakiona, kwanza zingatia kwamba ni filmu 45. Lakini wakiona mambo ambayo aliyafanya huyu bwana 10 years ago, heshima yake, legacy yake, mchango wake ataupata na utatambulika kwa vile ambavyo inastahili. Kwa sababu ya kuwaita leo ilikuwa ni hii, to celebrate maisha ya Kanumba, to appreciate his achievement, lakini pia tuheshimu na kuitukuza ile legacy ambayo aliiacha. Hivyo basi mtafanikiwa kuona filamu mbalimbali ambazo zipo humu ndani. Nimesema kuna Uncle JJ, kuna Point of No Return, kuna Sikitiko Langu, kuna Love and Power, kuna Johari, kuna Wema, kuna Stolen Wheel, kuna She's My Sister, kuna Fake Smile. Hizi ni baadhi ya hizi filamu 45 ambazo zote zitawajia kwenye Maisha Magic Movies channel number 141. Kama nilivyosema, zimeanza toka tarehe 8 na zitakwenda mpaka tarehe 31. Asanteni sana. Kumbu nzuri, kipindi kile baada ya Kanumba kufariki pia kulikuwa kuna hadithi nyingi sana kwamba filamu zake ziko chini ya nani, production ilifanywa na nani, ana rights ya filamu zile za Kanumba. So baada ya majadiliano between Maisha Magic na right owners, makubaliano yakafikiwa. Kwa hiyo of course ikabidi kuschedule time. Kwa hiyo kulikuwa hakuna connection ya kusema labda siku aliyozaliwa au tarehe ya labda anniversary ya kifo chake. Hapana. Hii imekuja tu kwenye timing ambayo makubaliano yamefanyika kuzipata zile filamu zake, ile catalog yote na kuweza kuzischedule kwenye DStv. Na hii utaratibu huu sio wa kwanza kwa Kanumba peke yake. Nafikiri umeshai kuona tunakuwa na kipindi ambacho tunakuwa na James Bond films, box nzima ile inaonyeshwa kwa muda fulani, na sio kwamba ikishaonyeshwa wakati huo basi haiwezi kurudi tena siku nyingine. There is a big possibility kwamba baada ya kipindi hichi cha kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 31, zitakapokuwa filamu zote zimeonyeshwa, maybe mbeleni tena huko you can renegotiate na owners alafu tukaonesha tena.
Okay, swali lingine, watu wanatamani kufahamu kwa sababu ukiwapelekea content kama hii maswali mengi yataulizwa.
Ndio.
Ushirikiano au uhusishwaji wa familia yake ukoje? Labda watanufaika vipi kwenye labda masuala ya financial, eh? Yani familia yake in general, au wale watu ambao walikuwa wanamiliki hizi movie ndio wao ambao watanufaika labda kutokana na MultiChoice kuonyesha hizi.
Unajua maswala ya ownership kwa kiasi kikubwa ni sheria ndio huwa inafuatwa. Na wakati mwingine tunabebwa sana na sentiments kwamba kwa sababu Yule ni ndugu yangu, mali hii inamilikiwa na huyu, basi utatamani hela isiende kwa huyu, iende kwa yule kwa sababu ni ndugu yangu. Lakini sheria iko hivyo, sheria iko wazi kabisa. Nisingependa sana kwenda kwenye masuala ya benefits, lakini nachoweza kukwambia tu ni kwamba utaratibu sahihi wa kuweza kuzipata hizi filamu ili ziweze kuonyeshwa kwenye platform ya DStv ndio uliofuatwa. Haki za filamu zinajulikana, ziko mikononi mwa mtu yoyote, anatakiwa apite kwenye taasisi husika. Kwa maana yake Tanzania Film Board, au kama mambo ya copyright ni COSOTA, kama ni mambo ya you know. Kwa hiyo taratibu zote zile zimezingatiwa kuhakikisha kwamba sisi kuzionyesha tunazionyesha katika misingi ya kupata kibali cha muhusika sahihi anayetambulika wa ambaye ni owner wa hizi. Na sasa arrangement kama inahusiana na familia au familia ina mahusiano na muhusika, hayo sasa yanakuwa ni second level ambayo kwa kiasi kikubwa sio jukumu letu sisi. Lakini naamini kabisa haki ya mtu haipotei.
Jambo zuri ambalo mmefikiria naamini mnaenda kuonyesha Watanzania wale ambao kama ulivyosema watu ambao walikuwa na miaka 10 walikuwa hawajui kitu ambacho kinafanyika Kanumba. So labda hizi ni movie tu. Kuna chochote ambacho kipo nje ya movie ambacho kinamhusu Steven Kanumba, labda mmepanga kuonyesha Watanzania pia?
No, kwa sasa hivi na kwa press ya leo tumeita kwa sababu ya Kanumba Festival. Hicho ndio kilichopo kwa sasa kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 31. Iwapo kutatokea jambo lolote jingine around masuala haya, tutawaita tena siku nyingine tuzungumze.
Chochote kipo cha msimu huu nje ya Premier League labda?
Ah, atachanganya madawa.
That's why. Kwa wale ambao wamekusikiliza na wangependa kufahamu sasa, mimi nina DStv channel number 141 ninaipata
Yake iko kuanzia nani eh? Kuanzia bomba sasa hivi. Yeah. So kwa wale ambao hawana DStv, sasa hivi ofa yetu unapata seti nzima, ile starter pack pamoja na kifurushi cha family au shangwe sasa hivi tunaita, kwa shilingi 69,000. Kwa ukilipa 69,000 yako utapata starter pack ambayo itakuwa na kifurushi cha family shangwe ambacho kitakuwezesha pia kuipata channel namba 141, ambayo ndio Maisha Magic Movies. Lakini kwa mtu ambaye ana DStv na hajalipia, lakini anataka kuhakikisha na yeye ili box set la filamu 45 za Steven Charles Kanumba, actor, director, producer, mtu ambaye katika watu wachache duniani ameacha legacy. Kwa sababu mimi na wewe hatujui kesho tutakufa, hatuna legacy. Lakini mwenzetu akiwa na miaka 28 tu ameacha legacy na haitapotea. Basi anaweza kulipa shilingi 21,000 tu kwa kifurushi kile cha bomba na ataweza kuona filamu zote hizi 45.